Na huko Nyeri, shughuli ya kutoa chanjo ya Corona inaendelea huku wakaazi wakiendelea kujitokeza katika vituo tofauti vya afya vya serikali. Martin Munene anaungana nasi na mengi zaidi kutoka Nyeri. Martin.
Naam, asante sana Mashirima, na niseme kwamba katika kaunti hii ya Nyeri kufikia sasa zaidi ya watu 6,000 wameweza kupata chanjo hiyo. Niseme kwamba tumeweza kufahamishwa na wakuu ama wadau katika sekta ya afya ya kwamba kaunti ya Nyeri ilikuwa imepokea chanjo 9,000, 6,000 zikiwa chini ya serikali ya kaunti na 3,000 zikiwa chini ya usimamizi wa serikali kuu katika hospitali ya rufaa ya Othaya. Na serikali ya kaunti imeweza kusema kwamba chanjo ambazo wao waliweza kupokea tayari zimeweza kuisha. Hivyo basi wakazi wa eneo hili kama wanaopita nyuma yangu hapa wakitaka chanjo hivi sasa, wakienda katika hospitali yeyote hapa ya umma, basi hawatapata chanjo ile, manake tayari imeshatumika. Lakini kumebaki ama kumesalia takriban chanjo 1,000 hivi ambazo zilikuwa zimeletwa katika kaunti hii ya Nyeri chini ya usimamizi wa serikali kuu, manake hospitali ile ya rufaa ya Othaya ni hospitali ambayo inatarajiwa kuwashughulikia wakazi wa kaunti ya Nyeri na kaunti 10 ambazo ziko hapa karibu na kaunti hii ya Nyeri. Na tumeweza kuarifiwa kwamba sasa hivi kaunti ya Nyeri wameweza kuzungumza na maafisa ambao wanasimamia serikali kuu katika eneo hili ili waweze kuwaruhusu chanjo ambayo imebaki iweze kutoka ile hospitali moja ya rufaa iweze kuzungushwa katika kaunti zingine hapa katika kaunti hii ya Nyeri. Manake inaonekana tangu pale serikali iliposema kwamba mtu ambaye ana miaka zaidi ya 58 anaweza kufika katika hospitali na aweze kupewa chanjo, wakazi waliweza kujitokeza wengi, na hivyo basi wote ambao walifika wakaweza kupata chanjo, na hata wengine walifika hawakupata nafasi ya kupata chanjo ile. Hivyo basi serikali ya kaunti tumeweza kuwasiliana nao hapo awali na wamesema kwamba tayari wamejulisha Wizara ya Afya ya Kitaifa ya kwamba basi huku chanjo tayari imeisha na wanatarajia kwamba wataweza kupokea chanjo zaidi hapo baadaye ili waweze kuendelea. Alafu kumbuke chanjo hii ni chanjo ambayo mtu akipata mara ya kwanza atangoja baada ya muda fulani aende arejee apate chanjo ya pili. Hivyo basi wanasema watangoja tu ili waweze kupata chanjo ile ambayo itatumika kwa mara ya pili. Lakini kando na hayo, wanasema wangetaka wapate chanjo zaidi ili watu zaidi waweze kupata nafasi ya kupata chanjo. Kumbuke kaunti ya Nyeri ni kaunti ambayo inaongoza katika nchi hii ya Kenya kwa watu ambao wanaugua maradhi yasiyoambukizana ama maradhi yanayotokana na jinsi hali watu wanavyoishi ama lifestyle diseases. Hivyo basi na watu hawa, manake watu hawa wameonekana kuwa katika hatari zaidi wanapopata maradhi ya COVID-19. Basi serikali ya kaunti inasema wangetaka waweze kupata idadi zaidi ya chanjo ili watu zaidi katika kaunti hii ya Nyeri waweze kupata nafasi basi ya kupata chanjo, manake wanaonekana wameikubali na wanaitaka. Narejesha kwako studio kutoka kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.